Kwa kinywa cha baraka hiyo fungu lake la kumi na hiyo shukrani yake na hiyo sadaka aliyoazimia kwa moyo wake kuja kukutolea. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kuipokea, nasi tunatoa zaka zilizo kamili nyumbani mwako, ili maombi haya ambayo tumeomba katika roho yasiweze kuchafuliwa na sadaka zetu. Bwana aipokee sadaka hii iliyo kamili ambayo sijalazimishwa na mtu kutoa, bali ninatoa kwa hiari ya moyo wangu, kwa sababu ndivyo ulivyoniagiza leo. Mimi sifanyi kama Kaini, bali nafanya kama Habili, ili ukaitakabali sadaka yangu, na utakapoitakabali najua utabariki maisha yangu. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu lako Yesu Kristo aliye hai, maana tumeomba Baba na hata kuamini. Amen. Moja kwa moja kwenda kumtolea Bwana Mungu wetu sadaka zetu zilizo kamili. Nimeomba kama Mungu alivyoniongoza. Kwa hivyo akamilishe maombi haya kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu sadaka yako, na Bwana ikawe manukato mbele za Bwana. Lakini before uende kutoa, wewe andaa tu sadaka yako. Kuna kitu tumekuwa tukikisoma katika wiki hii, na ni vizuri nikugusie tu pale ambapo jana tuliweza kuhubiri kuhusu Habel na Kaini. Amen. Kuna vile Kaini, na tulisoma katika kitabu cha Waebrania na tukakiona katika kitabu cha Mwanzo. Sema Mwanzo. Nataka tu ulete akili zako pamoja, nikigusia hii na uipokee hii, basi itafanyika kuwa ya baraka kwako wakati unapoendelea kujiandaa. Kuna wale nilikuwa nao jana, naye Mungu akatunenea maneno ya ajabu, na naomba niweze kurudi pale kwa Waebrania. Ukienda kujiandaa, nataka usikie hii na ujue katikati ya wiki kuna vile watu nalishana neno la nguvu sana. Amen. Amen. Tulifundishana katika kitabu cha Waebrania 11. Tulianzia mwanzo. Inazungumzia imani ni bayana vitu visivyoonekana. Ndani neno hili tulisoma kama tumesomewa sana, lakini likawa linaendelea kusisitiza katika ulimwengu wa kiroho, na katika kule kusisitiza kwetu, amen, likaja likagusia mahali hata kwa imani Habel alimtolea Mungu. Sasa ikazungumzia Habel alivyomtolea Mungu kwa imani. Kumbe kutoa kunaenenda na nini? Na imani.
Kwa hivyo kumbe tunapotoa pia tuwe na imani na sadaka zetu. Ikiwa wewe unajua unamtolea Mungu zaka yako iliyo kamili, basi amini kwamba Bwana ataenda kufanya jambo kupitia hiyo sadaka. Haleluya. Hebu nisomee kwa haraka haraka tafadhali.
Waraka kwa Waebrania 11 kuanzia 1 nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Oh. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? Ulimwengu ukafanya nini? Ukaumbwa. Kwa hivyo neno la Mungu lina nini? Lina nguvu. Na maandiko ni neno la nani? Ukitaka kumshinda shetani, kuwa na neno la Mungu.
Amen.
Hata katika kutoa kwako ufuate maandiko. Usiende tu kujitolea mahali kama haujafuata maadili ya maandiko, maana ile sadaka yako inaweza kupotea. Jua viwango vya kumtolea Mungu, jua imani ya kumtolea Mungu. Amen. Endelea.
Amen.
Ya, kwa sababu ya haraka haraka tu.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Endelea.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ndio. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko. So kuna imani mbili. Unaweza kuokoka lakini hauna imani na Mungu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unaweza kutoa sadaka usiyoijali, yaani hauijali, yani kwa sababu unajua mimi kile ninachokitoa namuibia Mungu. Hata wewe mwenyewe ile sadaka yako unakosa kuijali, alafu unaitoa kwa maana matendo yako unayajua kabisa, mimi matendo yangu ni maovu, na ndio maana hauamini Mungu hata kile unachomtolea.
Amen.
Unasema tunatoa maana ni desturi, lakini kuna kutoa kwa desturi ya imani. Habili alikuwa amempenda Mungu sana, na Kain alikuwa ni mmoja wapo, lakini unaona upendo wa Mungu kwa Kain ulikuwa umeshuka kuliko wa Habili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini kuna mtu hapa, Habili alikuwa anampenda Mungu sana kuliko Kain. Sijui kama kuna mtu namuelewesha. Ya Kain si kwamba alikuwa hampendi Mungu kama wenzetu wepo ambao tuko nao, pengine tuko hapa, lakini kuna kiwango tofauti cha mtu vile anavyompenda Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Mwingine anakuja kanisani kwa sababu ni Jumapili, lakini kuna yule anakuja kanisani kwa sababu anamwamini Mungu wake na kila anachokifanya naamini Bwana. Kila tendo analolifanya anamwamini Mungu. Na ndio maana ninapenda kusema ya kwamba ukitaka kuona maombi yako yakijibiwa, kwa mfano, ukitaka kuona Mungu akitaka kukujibu, kuna maombi ya kujibiwa leo na kuna maombi mengine ya kuchukua muda kidogo. Sasa unapoomba leo, usipofuatilia yale maombi uliyoyaomba, utakuwa unafanya kazi bure. Unatakikana ukiomba umuonyeshe Mungu ya kwamba nimekuomba na yaenende na tabia yako. Ndio maombi yakajibiwa kulingana na tabia yako. So tunaona hapa kuna tabia ya Kain na kuna tabia ya Habili. Habili alikuwa hajali, alikuwa yeye ni mlimaji tu wa shambani mwake, na si kwamba shamba lake lilikuwa halijazaa vitu vikubwa vikubwa, lilikuwa limezaa mahindi, mananasi makubwa, lakini akachukua ile mananasi ambayo yameliwa na wadudu, akasema hii ndio naenda kumtolea Mungu. Lakini Habili alikuwa ni mchungaji wa mbuzi, kondoo, akatazama, angalia upendo wa mtoto wa Mungu ambaye anampenda Mungu. Sisi wengine tunahitaji Mungu atubariki, lakini Mungu haoni upendo wetu. Tunamwita Mungu, Hawezi kutuinua, lakini Mungu anaona upendo wetu uko chini sana. Ndio pale maandiko yanakamilika ya kusema hawa watu wananipenda kwa nini? Kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali. Habel alikuwa moyo wake uko karibu na Mungu, na ndio maana ndugu yake alipomwonea wivu alimwambia Kaini, kwa nini sura yako inakunjana? Ni kwa sababu gani? Habel alikuwa karibu na Mungu, sasa anawasoma kila maadui. Wewe unataka kupiganiwa vita na maadui zako, lakini Mungu anakuona uko mbali naye. Haleluya. Ikifika ni wakati wa kumtolea Bwana, unaona sura imekunjana kama ya Kaini. Hautaki, kuna kipindi unavichukia katika kanisa. Ikifika ni kipindi cha sifa, unafurahi sana, maana unajua ni kucheza tu, lakini kipindi ambacho ni cha muhimu cha kugusa moyo wako, unakuwa nyuma, unarudi nyuma, unakunja mikono, alafu unalia, unamwambia Mungu nipiganie, Mungu nitetee. Mungu anaona moyo ulio mbali naye. Sogea karibu, mtoto wa Mungu, jivute kuwa karibu na Mungu kwa kila matendo yako, ili haya maombi unayoyalilia ukamwone Mungu akijitukuza kwako, kwa sababu unamwabudu na unamfuata kama amri zake anavyokuagiza. Haleluya! Lakini bila hivyo utaendelea kulauma kanisa na mapasa, lakini kuna kitu ambacho kinafanyika kwako na Mungu hakipendi. Hata tunapokuombea anasema mtumishi wangu omba tu, lakini huyu mtu yuko mbali nami sana. Anapenda maombi lakini hapendi mimi. Usipende maombi, penda Mungu, alafu ndo Roho wa Mungu akafanya nini? Akakuombea. Haleluya! Hata anapokuombea ni Roho wa Mungu anakuombea. Ukija kanisani ukiombewa ni Roho wa Mungu anakuombea, kwa sababu unafanya yale Mungu anapenda. Utakuta unajazwa na nguvu, una upendo wa Mungu ndani yako, unaloliomba linatimia. Tuokoke wapendwa, tumfuate Yesu kikamilifu. Tunahitaji kujibiwa, tunahitaji kupiganiwa vita. Kuna vitu unafaa uvijue katika ulimwengu wa kiroho. Tunasikia Habeli kwa imani. Soma.
Kitabu cha Mwanzo 4 kuanzia 2 nasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ola. Angalia, wa kwanza alikuwa ni nani? Kaini. Unaona, ndugu mkubwa, usiangalie ukubwa wa mtu. Yeye ati kwa nini mtu fulani ametoa hii? Ni yeye, ni yeye, na wewe ni wewe. Usige roho ya mtu, usige imani ya mtu. Inadipeni na vile unavyojitolea kwa mtu, kwa Mungu wako. Hata katika huduma yako unayofanya, kama kuna vitu vinatakwa kanisani, usiangalie mtu fulani bwana anadaiwa. Ni wewe uliyeitwa, ni wewe uliyechaguliwa, ni wewe uliye na moyo msafi kwa Bwana, ni wewe. Usilazimishe wamama. Unajua kuna wamama wengine unakuwa jiingize kwa kitabu, sijui wazee, jiingize kwa kitabu, sijui kwa vijana, jiingize kwa vijana. Mbona kijana huyu anadaiwa? Mbona mama huyu hajalipa deni fulani? Ati wewe mimi sitatoa mpaka yeye akamilishe. Yeye ni yeye. Na usilalishe baraka za mtu mwingine. Usilalishe baraka za Habeli. Yeye ni Kaini kivyake. Lazima tuhubiriwe makanisani. Lazima tuonywe kama kanisani. Lazima tujue ukweli wa kanisani. Tusiende kanisani tu tukamzoea Mungu. Mungu ni wa kuheshimiwa. Nakwambia hivi, kama wewe unahubiri ama wewe unaomba ama wewe ni mshirika, lakini katika imani yako hauheshimu Roho wa Mungu, maombi yako ni bure mwanangu. Hata kama ni pasta wa aina gani, hata kama unajua kuomba kiasi gani, lakini kama huheshimu Roho wa Bwana, hakuna maombi ndani yako. Hiyo ni pretender.
Patane na utukufu wa Mungu.
Amen.
Kama tutakuwa waokovu lakini hatuheshimu Roho wa Bwana ndani yetu, hata nikiwa nabii, unabii wangu ni wangu private. Kila aliye anayetenda matendo ya Mungu anaheshimu Roho wa Mungu.
Amen.
So kunaona Kain hakuwa anaheshimu Mungu, lakini Habili aliona vitu vyote ni vya Mungu. Mungu hauburiwi na kiburi, hafanyiwi kazi na kiburi.
Amen.
Mungu hufanyiwa kwa kunyenyekea. Mungu hutolewa kwa kunyenyekea.
Amen.
Mungu hutendewa kazi yake kwa kunyenyekea. So tunaweza kuwa rahisi wa kuongea, lakini Mungu anajua wewe ni mrahisi wa kuongea, lakini matendo yako umeyafungia sanduku. Amen.
Amen.
Nataka roho yako iwe karibu na Mungu. Maana maandiko yanasema anazijua sauti za akusikie. Ukitendewa jambo baya na adui, Mungu alitazame. Maana Kaini alipomwinukia ndugu yake akasema, mbona damu ya ndugu yako inanililia? Amen.
Amen.
Kuna wengine tunapigwa vita, tunamwomba Mungu, lakini ni kama hatusikii, kwa sababu ameona umbali wako na yeye. Endelea na hiyo kitabu.
Amen.
Yeah.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili alikuwa ni mchunga kondoo
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
na Kaini alikuwa mkulima.
Hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Ikawa hatimaye ikafika wakati wa sadaka kama wa sasa.
Habili naye
Kwa hivyo ni mambo ambayo yalianza kitambo kumtolea Mungu kabla watu hawajakuwa wengi duniani.
Amen.
Lakini wewe ni kama umerudi wakati dunia haijaumbwa, maana una roho ya kumtolea, sijui umeitoa wapi. Lakini walioanzilisha ulimwengu akiwa baba na mama katika dunia nzima walikuwa na desturi ya kuenda kwa Bwana, kwenda kumtolea Mungu. Mungu alipenda, na Mungu ndipo pale alianza kusoma watu wanaompenda. Unajua ni wapi mahali Mungu anakusoma sana kama unampenda? Halo?
Yes.
Mungu anakusoma wapi kama unajua unampenda kweli? Yesu alienda kusimama mahali ambapo kuna kikapu kama hiki. Kwa hivyo unapotoa hapa Mungu anakuangalia. Akaenda kusimama mahali kama hapa, akaona kuna watu wanakuja kutoa, alafu kwa hao wengine. Maana walikuwa hawana hofu ya Mungu. Lakini mama alikuwa na hofu ya Mungu na hakumuibia.
Amen.
Unaweza toa 1,000, lakini Mungu hakuwa amekwambia, hakukwambia kwamba utoe 1,000. Alikuwa anakwambia hii ulio nayo nipatie 10% yangu. Na wewe ulikuwa unafaa utoe kama 1,500 ama 2,000 ama 5,000 ama 10,000. Lakini unaona ile 1,000 ni nyingi. Lakini kumbe unamwibia Mungu. Sasa anasema hiyo haikuonekana, lakini yule aliyetoa iliyo kamili akasema huyu amebarikiwa kuliko. Kwa hivyo kuna mtu anaweza toa shilingi 10 lakini akabarikiwa kuliko, kwa sababu moyo wake hakumuibia nani? Wakati unakula nyama unasahau, nyama zikija kikatika unalilia madhabahuni. Mateso yakianza, mapigo yakianza, unalilia madhabahuni, lakini ukumbuki ya kwamba nimemkosea Mungu. Wakristo leo, kwa nini tumepotea? Kwa nini tunawapatia maadui nafasi ya kutuweza? Ni mahali padogo sana, lakini ni mahali pakubwa sana. Na hapo ndipo wanadamu unaswa. Wenzetu wakituma mambuzi katika ushirikina wao wanapeleka. Wewe yako ukipata unaiona ngumu kumtolea Bwana. Ikifika ni siku ya kumtolea Bwana fungu la kumi unafikiria mara mbili mbili. I know. Wenzako wakiinuliwa wakitoa ushuhuda, na wewe ndio ulikuwa unafaa utoe ushuhuda wakati huo, lakini ushuhuda ukausongeza mbele kiasi cha kwamba hautaonekana tena. Mwingine akitoa unasema ni yeye, ngoja na mimi siku yangu ikifika hiyo siku na ikiwa na roho ya mbaya. Tumeokoka, tunataka kukombolewa.
Nimeona Roho wa Mungu akifanya kazi kubwa sana kwa watu. Mungu anawapenda, si kwamba hawapendi. Mungu anawapenda. Na yeye anaendelea kukuambia ya kwamba nakupenda zaidi ili ubadilike. Usimame na ukweli wa Mungu, aone mwangaza, aone vitu vya ajabu. Amen. Endelea, wacha tusikie. Huenda ikawa Mungu ndo ametaka tusikie hii leo. Yeah.
Amen. Habili naye
Habili naye, Kaini alienda kutoa sadaka zake. Habili naye
akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
yeah. Na yeah.
Bwana akamtakabali Habili.
Bwana akamtakabali, yani akamkubali.
Amen.
Amen. Kwa sababu ya kutazama moyo wake. Hakuona na kitu, aliona vitu vyote ni vya Mungu. Aliona upendo wa Mungu alionao. Unapotoa mahali popote, kanisani, ile kanisa unalolipenda ambalo umelichagua na moyo wako na umeona mambo yakitendeka katika maisha yako, usifikirie mambo mengi. Wewe jua kile unachotoa, unatoa kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Habel, unaona unasema si huyu ametoa shilingi 50. Na alikuwa ni mkubwa, lakini angalia mdogo vile alivyofanya. Eh? Ndio maana jana nikawatolea mfano wa kale kabinti, ambapo ni kabinti ka shule, lakini kajijiekea kidogo kidogo na akaweka sadaka yake katika hiyo bahasha. Nikashangaa huyu mtoto hii pesa ameitoa wapi? Na nilipokuja nikamuuliza, akaniambia nilikuwa najiwekea, nilikuwa najinyima kwa sababu ilikuwa masomo yangu yana shida sana. Na saa hizi mtoto yani anasoma vizuri.
Amen.
Hey. Alafu kwa maksi zake hakuna kushika namba 10 na ni 2 1. Na ni katoto hata mnakaita teenager na sikataji. Jana ndo nilikataja wengine wakamuona. Na ana heshima sana. Amen. Hata mamake ananiangalia. Na alikuwa ameambiwa hata waisoma. Na nikamwambia utasoma utamaliza. Mwanangu utasoma utamaliza. Usiangalie maisha ya wazazi wako. Sababu ya heshima yako ya kumheshimu Mungu imeonekana mbinguni. Amen.
Amen.
Na nikamwombea Mungu amupe kibali kwa masomo na hata kwa walimu. Haleluya. Babake akawa na wasiwasi sana.
Amen.
Hata yeye juzi alipokuja tukaongea, akaniambia ninaona Mungu kweli. Naona Mungu akinitendea. Naona maajabu. Amen. Sasa yeye hakuangalia. Yeye alikuwa Habel kivyake. Angalia tunashindwa mpaka na watoto wadogo. Juzi hata Sunday school wakati wa harambee walitushangaza. Kumbe kuna mtu anaweza kuwa na moyo wa kumtolea Mungu na mwingine ako na moyo wa kumpenda Mungu bila kujitolea. Unajua kuna watu wengi sana, Wakristo wengi ni wale ambao wanajitolea kwa kumpenda Mungu, lakini vitu vyao wanavikamata hivi. Alafu wanasema mimi nimeokoka. Mpaka Yesu anashangaa. Hai. Hello. Sijui kama utanipenda leo. Mimi nakupenda. Tena nakwambia I love you. Yeah. Kwa sababu Mungu ndiye anakupenda zaidi, kwa sababu anakwambia mambo ya ukweli. Maana anataka kuona akitaka kukutendea muujiza. Anataka kuona uko karibu na yeye. Maliza.
Akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Halafu uo kwa nini? Kumbe unaweza toa. Ndio maana nimekwambia kuna unaweza mheshimu Mungu na ukawa na imani naye, na unaweza kuwa hauna heshima kwa Mungu, unajiendea tu, natoa tu, sijali. Fika wakati wa kutoa naenda kutoa tu, maana sina heshima. Nimekwambia Mungu ni wa kuheshimiwa. Fanya yote, lakini mheshimu Roho wa Bwana, maana yeye ndiye anaijua roho yako, imani yako. Unamwamini vipi katika kanisa lako? Unamwamini vipi katika moyo wako? Nilikwambia unaweza kuwa unajua kuomba mpaka rabababababadaka rabaduchi karakandaka, lakini kama utakosa heshima kwa Mungu, rababakanda rababokoko itakuwa empty. Imagine Kaini ni ndugu mkubwa, ndo alikuwa anafaa Abel aige mfano mzuri wa Kaini, lakini akamtazama ndugu yake. Oh, mali ni muhimu kuliko Mungu. Mali inaisha, Mungu haishi. Kaini akajibeba kama yeye, Habeli akajibeba kama yeye, kila mmoja akajiendea kwa Mungu, akaenda akafanya, na Mungu akawaonekania kila mmoja na matendo yake. Maliza.
Kaini akaghadhabika
Halafu akakasirika sana
sana, uso wake ukakunjamana.
Watu wa wivu. Mwingine akimfanya kitu kanisani sababu amebarikiwa. Shesikia kuna mtu ambaye ni muumini anasema kuna maombi ya mapendeleo. Maombi hayapendelei. Maombi yatapendeleaje? Na Mungu ndio mwenyewe anaangalia. Oh my God. Kuna huduma za upendeleo? Hakuna huduma za upendeleo. Upendeleo gani? Pende Mungu. Akaghadhabika na kujamana sana. Lakini usipoyafanya haya utakosa kibali. Utaona ni kama Mungu hakupendi, kwa sababu dhambi imekuotea mlangoni na imekunasa. Kuna vijitabia ulivyo navyo hutaki kuviacha. Unakuwa na mmea mpaka unaanza kujiongelesha mwenyewe, na hiyo sadaka siwezi kuitoa hii, natoa hii. Umeanza kujiongelesha mwenyewe. Sasa ukipata mwingine, nakwambia mimi sio hivyo. Kumbe tuko wawili, angalia. Kaini na Kaini. Biblia inasema utoapo hata mkono wako wa kushoto usijue. Haufai kujua mtu wako, hafai kujua karibu yako, hata kama ni ndugu yako, hafai kujua. Jipeleke kama wewe, ndio Mungu atakupatia tafadhali kama wewe, akakubali kwako, akubali sadaka yako, akubali maombi yako, akubali sadaka ya matoleo yako. Amen. Amen. Lakini tukuhubiri hii. Nimekwambia kama unataka kuwa karibu na Mungu, tazama hii. Wewe unajificha. Huwezi kujificha kwa maskati yako mama. Huwezi kujificha kwa maleso yako mama. Mungu anakuona kile unachowaza na kile unachofanya. Hao wawili walionekana kwa matendo yao tofauti tofauti. Na tena Mungu akamuonya kwamba ukitenda mema utapata kibali, lakini ukifanya mabaya dhambi inakuotea mlangoni kwako. Ukitoka tu shanaswa na Ibilisi. Sijui unafikiria nini, sijui unawaza nini, lakini kilichonipendeza ni hivi: ijapo Kaini alikuwa mkubwa, lakini mdogo wake alimshinda maarifa.
Amen.
Pende Mungu kwa mali yako, pende Mungu kwa imani yako, na umuheshimu Mungu kuliko vitu vyote. Nakwambia mwanangu, unaweza kuwa unafunga sana, lakini ukikosa kumheshimu Mungu, mfungo wako ni kwamba usikie njaa jioni ukule vizuri. Naweza omba sana mama, lakini maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu. Unaweza kuwa na bidii zisizozaa matunda kwa sababu hauna heshima kwa kazi ya Mungu. Kuna vitu haufai kulazimishwa. Wamama, sijui imefika wakati wa renti, sijui mia mia, sijui wa huduma, sijui whatever. Mimi mwenyewe najijielewa kama nimeamua, nimeamua, sijaamuliwa. Unajua kuna vitu vya kufanya kusukumwa huwa ni vibaya, havina kibali, lakini kile cha kufanya kwa hiari, hiyo Mungu amewekea tiki. Toa fungu la kumi, toa sadaka. Pale tunakuja sasa, mapasta wanapata njia za uwizi, mnauziwa maji, vitambaa, maana hamtoi. Sasa mabidi muuziwe. Ina haja gani? Heri muhubiriwe makanisani, watu wajue makosa yao, wakurekebika rekebike, wakutubu watubu, wakuendelea endelee. Maana wewe pastor ukiwa mwizi pia nao umekosa kumheshimu Roho, umeiga tabia za washirika. Amen.
Amen.
Hii natamani niendelee. Unajua ilifika wakati mpaka Kaini akasema ya kwamba adhabu yangu imenikubali. Yaani unaweza kufanya dhambi mpaka mwenyewe ukajikubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ushaiomba mahali pako ukajua kabisa mimi sijibiwi na Mungu. Jitoe, maana mtu kukataliwa na Biblia inasema Kaini aliwekwa alama na Mungu. Na alama ya Mungu ni mbaya, maana ni laana. Akalaniwa mpaka watoto wake. Amen. Mungu akunenee mwenyewe katika moyo wako. Uzungumze na Mungu wako wakati unapoinuka kwenda kumtolea. Mimi nimesikia tu kwamba kuna roho ya kukusihi. Kuna mtu, kama kuna mtu hapa kama zaidi ya wanne, katika ujumbe huu nilivyokuwa naongea, ananiuliza katika ulimwengu wa kiroho kama naweza kutoa sadaka ya kutubu kwa yale yote niliyofanya. Unaruhusiwa. Unaweza kujiwekea tu sadaka yako ukasema, Mungu, nikipata hii nitatubu, na mimi nami sitaki kukaa na hiyo roho inayoniotea ya dhambi mlangoni, na ukajiondolea hiyo roho na ukapata roho nyingine ya kupata kibali wewe na maisha yako na pamoja na watoto wako. So inadipendi na vile roho wa Mungu atakavyokunenea. Kuna mambo mengine lazima utanenewa wewe, kuna vitu vingine utanenewa wewe, Mungu atakunenea na zile sauti zitakuja, ni wewe mwenyewe vile utaziguzia, lakini Mungu huwa hakosi kukunenea hata ukiwa wapi. Mimi ninajua kabisa, saa zingine tunanenewa na Mungu lakini tunapuuzia tu kabisa. Unaweza ona hivi, lakini ile roho ya Mungu ikakunenea, unafaa ufanye hivi na ukaipuzia, na ni Mungu amekunenea. Alafu kukaja karoho kingine hapo ukakakisikiza sana, maanake kanakupatia ufunuo wa vile wewe unataka. Halo, si kweli?
Ya, kuna kuja kakaroho kengine kanakupatia ufunuo na unasema ni hapa na ni hapa na ni hapa na nitafanya hivi. Lakini ile nyingine unaipuzia unasema ah, hii ndio ni ya shetani. Kumbe unakubali ya shetani unaacha ya Mungu. Alafu hapo basi unasema ni Mungu ameninenea. Pate nikikufundisha hapa unakuwa na roho ya kiburi, maana ni Mungu amekunenea. Mungu hana kiburi. Nakusindikiza na kukwambia kila unachokifanya ama maombi unayoyaomba, haya maombi unayoyaomba ya kama hayaamirishi na tabia yako, mwanangu, utachokesha watumishi. Lakini kila ombi ulilo nalo liendane na tabia ulio nayo. Utajibiwa hata kama kuna mtu amesimama na uchawi mbele yako, ataenda kuaibika, maana matendo yako yanamuridhisha Mungu, na ndio pale maandiko yanakutimiliza kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo imani yetu iwe na nini? Na matendo. Maombi yetu yawe na nini? Na matendo. Sadaka zetu ziwe na nini? Na matendo. Haleluya! Utakuja kunishika mkono niambie, Baba, sina cha kukubariki zaidi, lakini kwa yale ulioniambia na vile nilivyo leo, nimeona mabadiliko. Kulikuwa kuna tatizo nimekuwa nikiliombea kwa miaka mingi, lakini sikujua suluhisho lake. Kumbe ilikuwa ni kidogo tu mchawi wangu afe. Kumbe ilikuwa ni kidogo tu adui zangu niwaona wakiteseka na mimi Mungu akiniinua, kwa sababu sikuwa najua njia ya kuwa karibu na Mungu. Kumbe ni saizi nimekuwa karibu na Mungu na maadui wananishangaa. Haleluya. Kinachofanya uwe karibu na Mungu, maombi yako yawe na heshima. Heshimu Roho wa Mungu, huduma yako iwe na heshima. Epukana na vitu vibaya, uzinifu, kila roho chafu, ili tunaponyenyekea kwa Bwana Mungu anapochunguza mioyo yetu na matendo yetu akaweze kutubariki. Mimi ninakwambia, najua hii huwa haina makofi na sitaki. Hii huwa haina makofi. Lakini kama ningehubiri leo, kuanzia leo adui yako akufe. Wewe ni muuaji kuliko kuwa karibu na Mungu. Kitu kinachosemwa ukweli huwa kinaingia kwa mishipa mpaka inafanya mikono inalegea. Sasa hivi mkono hauna nguvu, ni macho tu ndio yana nguvu. Mnaniangalia ni kama na makengeza, lakini hata kama una makengeza, sio wewe ulioyaumba, ni Mungu alitaka uwe hivyo ndio upendeze zaidi. Unajua wenye makengeza kwa anapendeza sana, maanake anakuangalia ni kama akuangalia. Sasa ukisema unamuibia, kumbe yeye ndo anakuona. Nawapenda kama kuna mtu ana makengeza, upenda hauibiki hivi hivi. Hata unaweza ona kama pia usome message za bwana wako, uko unajisoma. Na ukweli haibi, lakini unajua kila kitu. Mpaka nakuuliza unaniangalia, ah, wewe endelea na shughuli zako. Hata nilikuwa naangalia huko. Na ukiangalia kweli hichi kidude cha nani kinaangalia huko. Hata mimi niko nayo. Si unaona vile nakuangalia, lakini wewe unioni, mimi nakuona. Halo, na makengeza. Lakini ya kiroho inayoona mambo yako, hata vile ambavyo Mungu amenihubiria, inaonekana kuna watu sisi tunakuwa mbali na Mungu, lakini nimekusongeza kama utasikia hili neno. Amen. Leo ulikuwa umempangia Mungu nini? Na yeye akupangie mema. Nishakuombea na nimekuhubiria. Leta sadaka yako katika madhabahu na Mungu akuonekanie.
Wakati kanaingia. Ah, wewe, ngoja, ngoja, ngoja. Unajua niko na kafirimbi hapa. Niko na kafirimbi kangu ka plastic. Hebu achilia. Ngoja, ngoja. Ako kafirimbi ni tamu. Ah. Wewe hebu sikiza hii Lingala ya Yesu bana. Sikiza. Hebu inuka, inuka, inuka hapo kwa kiti. Mimi hata siimbi. Nataka utingishike hata kama ni kichwa. Chukua kastaili kako tu. Saa zingine huwa nakuona. Unatamani kumwimbia Mungu, mchezee Mungu. Hata unaosha vyombo huko huko. Hebu nenda na upako. Nenda na upako kwa nyumba yako. Nenda na upako. Ka upako tu. Hapo mahali ulipo. Hii ni Lingala. Hii ni drum set. Huwa haitoi jasho. Unacheza hata kama ni roho yako tu uko ndani. Hapo hapo ulipo tu. Maombi nimekuombea, wewe umefunguliwa, wacha wasiwasi wewe. Wewe wacha kuwa na wasiwasi. Weka imani ya kwamba hakuna uchawi tena ndani yako. Wewe cameraman, chukua wale ambao wanajua kucheza hiyo Lingala. Yeah! Kanisa, kanisa, kanisa. Ngoja, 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 kanisa. Kanisa changamka. Kanisa changamka. Changamka kanisa. Mimi sichangamshi wewe, nachangamsha kanisa. Kama unajua ndani yako kuna hekalu, hilo hekalu lako utaliepusha. Kwa hivyo mimi sikwambii wewe uchangamke, naambia kanisa. Lakini kama huna kanisa, una kilabu, hauwezi kucheza. Kama hauna kanisa, una kikao cha watu, hauwezi kucheza. Lakini aliye na kanisa lazima atatangishika. Maana anajua ni nini anafanya na Mungu wake. Haya. Hii ni dakika 5 peke yake. 5 minutes. Dakika 5 peke yake. Dakika 5 peke yake. Nataka nifurahishe wakina Rosi, wa mama wetu, wazee wetu na vijana wetu. Maana tukiingia katika nyumbani mwa Bwana lazima tushangilie. Maana Mungu wetu ana wivu nasi. Wewe cheza staili yako tu, si lazima uendane na mwenzako. Wewe chukua staili kako tu. Mimi sasa siongei tena mpaka dakika 5 ziishe. Sawa sawa. Inajiita Masi. Unakula Lingala la Yesu na mamako. Hiyo inatumia akili hiyo. Unahitaji na akili hiyo.
Watu. Na najua kusawazisha roho yako. Sasa hii hata siondoke na laana yako. Maana nilikuwa nahitaji hiyo na nimekuchezeshea. So panga kiti sasa. Wewe. Haya, wewe nenda. Tena gani shauri yako? Safi. Unapapenda hapo? Unapapenda hapo, unapapenda. Wewe panga viti, panga viti wewe. Wewe panga viti ukae. Ah, unajua watu hawatakaa, wewe nyamazisha, weka stop. Mimi nataka ukae. Hii ni hadithi.